Kwa jina naitwa Haji Suluhu Hassan na tumekuja huku kutembea ni kuangalia miradi na kuangalia mambo mengine yote yanayofanyika Sumbawanga. Kwa kweli tumeona vitu vikubwa anavyofanya Bi Mkubwa, na ndio maana tukapenda tuje kusherekea birthday yake siku ya leo huku Sumbawanga. Japo tutakuwa tunatembelea kila baada ya mkoa na kuwa na kitu chengine, japo si siku ya birthday yake, lakini kwa ushawishi huu tunauona huku unaofanyika kwa mama anayeyafanya mambo makubwa, basi tunashawishika hata siku nyingine twende tukaangalie tu miradi na tukarudi. Basi hapa tumekuja watu kutoka Zanzibar tunafika 50. Kuna vikundi mbalimbali vikiwemo Mkasi, vikiwemo vikundi vyote vya kuhamasisha Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi na Rais Dr. Samia. Kwa hiyo mimi sina la zaidi, nashukuru na tumeona mapokezi na wengine waje kutembelea hii miradi kwa sababu miradi ni mingi kabisa. Miradi mingi na hatujaimaliza. Tumeranda jana, tunaranda leo na leo pia hatutomaliza. Kwa hiyo na muda hatuna, kesho bana tunaondoka, ila tunamshukuru na tunampa nguvu kwa mambo yote anayoyafanya. Mungu ampe afya njema, aendelee kufanya kazi zaidi na zaidi. Muhimu ni nchi moja, naona hii ni nchi moja, kama rais anatoka kutoka wapi visiwani, lakini anaongoza yuko Tanzania bara na wengine, na hata wa bara anaweza kwenda kuongoza Tanzania na Zanzibar. Kwa hiyo hichi ni kitu kikubwa, ni muungano udumu, na kama hivi ndo tunaranda tunatembea, bila muungano hutembei. Kwa hiyo tuingie kwa passport huko.
Kwa majina naitwa Sasha, natokea Zanzibar. Siku ya leo la kwanza tunawashukuru Mbuya kwa sababu wao ndio wadhamini namba moja wa sisi kututoa Zanzibar mpaka kufika hapa Sumbawanga. Mambo ni mingi Sumbawanga, tumepitia baadhi ya miradi, tumeona mambo ni mengi ambayo yanaendelea. Kiufupi, siku ya leo ya mama ya kuzaliwa ni siku ya mfano wake kwa wananchi wa Sumbawanga pamoja na sisi pamoja na wananchi wengine wa Tanzania kwa ujumla, kwa sababu maendeleo ambayo ameyafanya mama yanaonekana. Tunamtakia heri na baraka katika siku yake hii ya leo ya kuzaliwa.
Ndugu zangu wa Tanzania, tuko hapa wilayani Sumbawanga mkoa wa Rukwa ambako leo tunasherehekea miaka 5 ya kuzaliwa kwa Rais wa Jamhuri Daktari Samia Suluhu Hassan. Sisi wa Sumbawanga tumeungana na wenzetu Tanzania wenzetu kutoka Zanzibar, Kizimkazi, wamekuja hapa kusherehekea kumbukizi ya miaka 65 ya kuzaliwa kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Makamu wa Rais, na baadaye akazungumza tuendelee kuimarisha afya kwa kufanya mazoezi. Mbali na hilo, katika hali ya kufanya zawadi yake ambayo ni kumbukizi ya kuzaliwa kwake leo tarehe 27 ya mwezi wa kwanza 2025 ndani ya mkoa wa Rukwa tumepanda miti kama kielelezo ambacho wakati mwingine kwa mujibu wa imani wanasema miti ni sadaka tulijalia. Kwa leo tumepanda miti ili vizazi vingine vije navyo vishiriki katika kula matunda haya yaliyopandwa leo tarehe 25. Pamoja na hayo, tutakagua miradi mbalimbali kama ambavyo tuko hapa kwenye hospitali ya wilaya manispaa Sumbawanga ambako wanaona miradi mbalimbali ndani ya manispaa hii. Watakwenda kuona eneo ambalo tunakwenda kujenga kituo kikubwa kabisa cha mradi wa TAZA, yani Tanzania Zambia Electrical, hili ni masuala ya umeme. Watakwenda kuona namna gani serikali imeweka pale zaidi ya bilioni 100 zinakwenda kuwekwa pale kwenye ule mradi wa umeme. Sambamba na hilo, wenzetu watatembelea uwanja wa ndege wa Sumbawanga, wataona namna ambavyo uwekezaji mkubwa umefanyika. Uwanja ule unajengwa kwa thamani ya bilioni 60.1. Lakini baada ya hapo tutakwenda kuona chuo cha mafunzo ya ufundi stadi VETA ndani ya Sumbawanga, kuonyesha kielelezo cha namna gani Mheshimiwa Rais amewagusa Watanzania wa chini na huku vijijini, kwa sababu kuna maeneo mengine ni vijijini, lakini pale VETA mtoto anasoma kwa shilingi 60,000 kwa shilingi 120,000.